So akaniambia kaka, basi njoo ofisini pita. Nikamwambia basi na wewe unapita ofisini mara moja kabla sijaenda nyumbani tuonane, afu nitaenda. So nikapita hapa kumsubiria, lakini bahati mbaya kidogo Mula kama amechelewa kidogo. Kwa nikamwambia kijana wangu mmoja alikuwa, nikamwambia sasa we Kadrick, hebu toka na wenzio nendeni mkaandae. Kama unavyojua leo nitakiwa pia niwe na place ya uzinduzi wa series yangu mpya inaitwa Kikulacho. Sasa hivi niko kwenye mambo ya muziki, lakini pia hapa nimeongeza HQ ya movie. So hapa nina team ya production pia movie na studio entertainment kwa maana ya muziki, lakini pia nina production ya movie. Na nilifanya uwekezaji huo mwaka huu tu baada ya kuona pia ya upande wa movie watu wananipenda na wananisupport, kwa nikaamua kufungua pia niongeze vijana na tuendelee kusupport na tupate mkate wa kila siku. Kwa hiyo nikapita hapa nikasalimia, nikamwambia kijana wangu basi kama Mula anachelewa kidogo, wacha mimi niende nyumbani mara moja kama dakika kadhaa, naacha begi yangu hii narudi. Kwa hiyo nikatoka na gari. Nimefika nyumbani hata dakika 10 nyingi ndio napiga simu, bwana huku kuna waka moto. Ndio kugeuza tena nyumbani haraka haraka na gari kuja hapa. Kuja hapa nikiwa niko mita kadhaa, lakini naona jengo moshi unavowaka. Kwa hiyo ninaumiza sana. Ninaumiza kuona kitu ambacho nimekipambania miaka zaidi ya 23. Mimi niko kwenye game ya muziki karibu miaka 20 na kitu sasa. Japokuwa hii ofisi hapa ina miaka karibu 14 15 sikosea.